Mimi naitwa Sangu Joseph, hii ni YouTube ya EastAfricaRadio, na kama kawaida ninapokuja mbele yako kuna taarifa mpya ambayo inakuwa tumekuletea bwana. Taarifa mpya leo ni kuhusiana na ugonjwa wa Corona. Kama kawaida ni janga ambalo linaendelea kutuathiri kama nchi, na tumeona hivi karibuni kiripotiwa kifo kimoja kutokana na maambukizi ya ugonjwa ama virusi hivi vya Corona. Leo tena nina taarifa nyingine inahusiana na masuala haya haya ya kwa taarifa hizi ni njema kidogo kwa sisi wa Tanzania ni kwamba kama unakumbuka mara mwisho baada ya kuongezeka kwa mgonjwa mmoja ambako ikapelekea idadi kufikia wagonjwa 20, leo nina taarifa mpya kuhusiana kwamba kupona kwa mgonjwa mwingine. Kwa hiyo ukilinganisha na wale wawili ambao walikuwa wameshapona awali, ambaye mmoja alipona juzi akiwa kwenye karantini Temeke, na mwingine yule ni Sabela Mwampamba ambaye alikuwa Arusha baada ya kuripoti naye kupona. Huyu anakuwa mgonjwa wa tatu kupona ugonjwa huu wa Corona. Hii ni taarifa njema sana. Huenda labda mafanikio haya ni kutokana na namna ambavyo serikali imekuwa ikichukua hatua katika kuhakikisha kwamba Watanzania ama wale ambao wamekutwa na maambukizi haya virusi vya Corona wanaendelea kupata nafuu ya mara kwa mara. Hivyo basi nikwambie kote pale ulipo na wewe make sure kwamba unachukua tahadhari ya kujikinga na masuala haya ya Corona ili usikutwe nao kabisa. Okay, mimi naitwa Sangu Joseph, nikusihi tuendelee kusubscribe YouTube channel yetu, kubonyeza alama subscribe ili wa kwanza kupata kila mzigo mpya unaopandishwa hapo juu. Lakini pia nikusihi usiache kutufuatilia kupitia Facebook, Twitter kwa kuandika EastAfricaRadio, lakini pia kwa Twitter kule ukiandika @EARadio itakuja akaunti zetu ambazo zimekuwa verified. Utakachokifanya wewe ni kubonyeza alama ya like ama follow. Lakini pia usiache kunifuatilia kupitia Facebook, Instagram na Twitter kwa kuniandika ama kwa kuandika @SanguJoseph.